Habari kwa juli.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza awali yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana leo hapa katika hali ya uzima na afya. Ndugu waandishi wa habari na wajumbe wa jumuiya ya wazee wastaafu wakulima na wafanyakazi, leo ndugu mwenyekiti, kwa mujibu wa makubaliano ya kikao chetu cha tarehe 5 mwezi wa pili 2014, tulikubaliana leo Jumanne tarehe 27 mwezi wa 4 2010, no, tarehe 20 tuwaite ndugu zetu hawa waandishi ili wewe upate fursa ya kutoa tamko la jumuiya ya wazee wastaafu wakulima na wafanyakazi juu ya suala zima la waraka wa Mheshimiwa Pando Habari Kificho ambao umekuwa gumzo kubwa, lakini kama jumuiya bado na sisi tuna nafasi ya kutoa lile ambalo linalostahili. Kwa hivyo, ndugu mwenyekiti, mimi si mzungumzaji wa haya, nachukua nafasi hii kuwakaribisha ndugu waandishi kwa niaba yangu ili muone kwamba tuko katika shughuli ambayo tumeiandaa kwa ajili yenu. Asanteni sana, karibuni.
Waandishi wa habari kupata fursa ya kujua msimamo wa jumuiya yetu katika swala zima la katiba inayoendelea, ambayo mikutano yake inaendelea huko Dodoma. Lakini awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika hapa tukiwa wazima. Kabla hatujatoa tamko hilo, ni vyema basi, pamoja na kwamba wengi mnajua kwamba kuna kitu hichi, yani jumuiya ya wazee wastaafu wakulima na wafanyakazi. Mambo mengi yamezungumzwa kuhusu jumuiya hii, lakini ukweli wa jumuiya hii ni jumuiya iliyokuwa si ya kisiasa, ni jumuiya tuliyoiunda kufanya kazi sambamba na serikali yetu katika kusaidia mambo mbalimbali, kusukuma mambo mbalimbali. Kwa mfano, jumuiya yetu hii inajikita katika mambo ya mazingira. Jumuiya yetu hii inajikita kutoa taaluma kuhusu mambo ya HIV AIDS, ukimwi. Lakini pia jumuiya yetu hii inajikita kutoa taaluma kuhusu madawa ya kulevya. Kwa sababu ya nafasi, mpaka hivi sasa hivi jumuiya yetu tayari imeshafanya mambo mawili. Tumeshafanya makongamano kama mawili, na leo kwa mara ya kwanza tunakutana na waandishi wa habari kwa hapa msimamo wetu juu ya swala zima la katiba, waraka uliotolewa kuhusu katiba. Ndugu waandishi wa habari, kwa kweli jumuiya hii ni jumuiya ya wazee, lakini kama wanavyosema Waswahili, isiyokuu haivushi. Kwa hivyo na sisi tumejikita katika kuanzisha jumuiya hii ili kusaidiana na serikali kutoa mchango wetu katika mambo mbalimbali yanayohusu nchi yetu. Kwa hivyo hayo ndio madhumuni makubwa ya jumuiya yetu hii. Tunasikia mambo mengi, tunasikia watu wanasema labda jumuiya hii tunachochea, labda jumuiya hii tunafitinisha watu. Si kweli, si kweli hata kidogo. Jumuiya hii kazi yake Ni kutoa taaluma, hasa tunajikita zaidi katika mambo ya history, katika mambo ya historia, kueleza tunakotoka, tulipo na mwelekeo wetu tunakoelekea. Hiyo ndo kazi kubwa ya jumuiya hii. Si kweli kwamba labda tunafitinisha watu, labda tunataka kuzua ugomvi, labda hivi. Si kweli, si kazi yake jumuiya hii. Kwani sisi kama watu wazima tunaamini kwamba jahazi hili ni letu sote, na likitoboka hili jahazi basi tutazama sote. Na kwa sababu tumo katika safari, tukimuona mmoja kati yetu wakati chombo kimo tangani anachukua msumari anataka kulitoboa jahazi letu, hatutamwacha, tutamng'ang'ania. Tutamng'ang'ania, ikiwezekana tutamfunga kamba mpaka tufike mahala ufukweni, tutamwachia, na akiwa mkaidi zaidi tutamwachia baharini. Hatuna vya kufanya, lakini hatumwachi mtu akaiharibu nchi yetu kwa utashi wake au kwa vinginevyo. Kwa hivyo hiyo ndio madhumuni kubwa ya jumuiya yetu hii, ndugu waandishi wa habari, kuanzisha. Hakuna jambo jingine, wala sisi hatujikiti na mambo mengine. Siasa sisi na wanasiasa wazuri humu, wala hatujikiti na vyama na watu wana itikadi zao za vyama mbalimbali, lakini hilo sisi hatulishughulikii. Sisi tumeamua kuanzisha jumuiya hii kusaidiana na serikali katika kutoa mwongozo na mwelekeo wa nchi yetu. Kutoka vyombo mbalimbali vya habari, karibuni hivi sana katika mkutano wetu huu muhimu, na pengine na nyinyi pia suala hili mmelifuatilia kwa kina sana. Sambamba na kuanza kwa bunge maalum la katiba mjini Dodoma, wananchi wa Zanzibar tulipata habari kupitia baadhi ya vyombo vyenu vya habari nchini kwamba kuna waraka ambapo Mheshimiwa Pando Ameri Kificho, Spika wa Baraza la Wawakilishi, aliutoa kama ni msimamo wa baraza hilo kuhusu katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo hivi sasa imo katika mchakato wa kuandaliwa. Kutokana na ukweli wa waraka huo kujulikana, zikapatikana habari nyingine za wawakilishi wengine kukanusha waraka huo kwa kusema kuwa huo ni waraka uliopelekwa kinyemela bila ya kujua na kushirikishwa wajumbe wengi wa kamati ya uongozi ya baraza hilo, ambapo waraka huo wa Spika Kificho ulidai kuwa maoni yaliyomo yaliwasilishwa kwa idhini yake. Hapo wananchi wa Zanzibar tulianza kupata mshangao, mshtuko na hata fadhaa, lakini kwa sababu Mheshimiwa Kificho alikwisha kubebeshwa mzigo wa kuongoza shughuli za bunge maalum kama mwenyekiti wa muda, tuliamua kutulia na kuzitafakari zaidi habari hizo kuhusu baraza letu la wawakilishi, na sasa tunaona ni wakati mwafaka tutoe kauli yetu tukiwa sehemu ya wananchi wa Zanzibar. Kwanza kabisa tulishtushwa na yale yaliyoelezwa kupitia vyombo vya habari. Tulishtushwa kwa sababu tujuavyo sisi raia ni kwamba chombo kama Baraza la Wawakilishi ambacho ni chombo cha kutunga sheria za nchi siku zote kinatakiwa kuwa makini na kinaendeshwa kwa taratibu makini zinazozingatia katiba, sheria, kanuni ambazo huwekwa na chombo chenyewe. Ndugu waandishi wa habari, kila mhusika katika chombo kama kile, kuanzia spika mwenyewe, Wajumbe wa baraza waliochaguliwa, wajumbe wa baraza walioteuliwa, wananchi, watumishi wanaokitumikia chombo hicho hutakiwa wakati wote kuzingatia misingi na miongozo kamili ya nchi ilivyo kupitia katiba yao na mambo mengine. Kwa hivyo wananchi, tulipopata habari hizi sisi tulifadhaika, na kama tulivyosema kwamba tulilazimika kusubiri mchakato wa kwanza ule umalizike ili sisi tuweze na sisi kutoa kauli yetu. Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Salmin Awadh ambaye ni mnadhimu wa Chama cha Mapinduzi katika Baraza la Wawakilishi walikanusha kuhusu waraka wa Spika Kificho kwenda kwa tume ya Jaji Warioba. Na hofu yetu sisi wanachama wa Jumuiya ya Wazee Wastaafu wa Zanzibar, tukianza na Wazanzibari, tukiangalia tutaona kwamba suala hili lilikuwa lifanywe ama kwa pamoja au kwa mashirikiano ya kina cha juu. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na hali hiyo kumetanda wingu la wananchi kutokuelewa kipi cha kweli, kipi si cha kweli, na ni vyema wananchi wakawekwa katika mstari wa kujua lipi la kweli, lipi lilokuwa si la kweli. Singelikuwa vyema tukavamia ile swala kwa kuvamia tu, lakini ingelikuwa vyema tukapata ukweli juu ya swala hili, na mtoa ukweli mkubwa katika swala hili atakuwa ni yeye mwenyewe Mheshimiwa Pando Ameir Kificho ambaye ni spika wa baraza letu la wawakilishi. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika akiwa kiongozi wa juu wa baraza, tunashauri atoke hadharani na kuwaeleza Wazanzibari ukweli kuhusu swala hili la waraka wa baraza la wawakilishi kwa tume ya Jaji Warioba. Pili, je, ni kweli waraka huu ulitiwa saini kama ilivyodaiwa? Kwa sababu inasemekana kwamba Mheshimiwa Kificho mwenyewe amesaini waraka huu. Kwa hivyo, je, ili hofu za wananchi ziondoke, je, ni kweli umesainiwa huu na kulikuwa kuna mazungumzo ya kutayarisha waraka huu? Tunamwomba Mheshimiwa Kificho wito wetu huu asidharau, ili kuturidhisha na kuzirejesha imani za wananchi kujua nini kinachoendelea, nini kilitokea na nini kinachoendelea. Kwa vile sisi ni sehemu ya wananchi, basi ni vyema kamwomba Mheshimiwa Kificho akawa muwazi katika swala hili ili kupunguza hili wimbi lilioko la mkoroganyo wa mawazo, ambapo kila mtu anasema vyake vile anavyofikiria. Kwa hivyo si vibaya hili likatolewa tamko ili likarekebishwa na tukaona mwelekeo tunaoelekea, the way forward. Bila wananchi kupatiwa maelezo ya kuridhisha, tutalazimika kudai kwamba Mheshimiwa Kificho ajiwajibishe katika hili kwa njia itakayofaa Na kwa uzito utakaostahiki. Ndugu waandishi wa habari, sisi kama wazee tumeona mengi, tunajua mengi, tunasikia mengi, lakini kusikia na kuona ni vitu tofauti. Tunajua mambo mengi sana, tumebeba mizigo mingi sana, lakini kama nilivyokwisha kusema kwamba tumo katika jahazi moja na mwenzetu analitoboa jahazi ili kutuua tuliomo ndani. Tumfunge kamba mpaka tufike ufukweni tumshushe, vinginevyo hatutakuwa salama, jahazi letu likatoboka. Ndugu waandishi, tamko hili ndio tulilokutieni leo mlijue kwamba ndio msimamo wa jumuiya yetu katika swala.